Mtazamaji, bwana Esma Platnumz baada ya kumwombea dua mtoto aliyezaliwa na Zuchu, pia vile vile ameisindikiza dua hiyo na caption hapa chini kwa ajili ya kuaddress situation ambayo ilikuwa inaendelea kati yake yeye na Zuchu kwa mashabiki na wadau mbalimbali ambao wanafuatilia au walikuwa wanafuatilia hili sakata ambalo lilikuwa linaendelea baina yao au katika familia yao kwa ujumla. Kama unavyofahamu ni kwamba mambo ni mazito kweli kweli, kila mtu anazungumza la kwake. Watu wengi sana wanadai kwamba Zuchu bwana, kwa namna moja au nyingine alikuwa na ugomvi mzito kweli kweli kati yake yeye Esma pamoja na Mama Dangote. Lakini kwa kauli ambayo Esma ameitoa pamoja na huu ujumbe hapa chini umewapa mwanga kidogo mashabiki kuweza kufahamu jinsi mambo yalivyo na yanavyoendelea kuwa kati yao. Esma ameanza kwa kuandika bismillah, alafu akaendelea kusema kwamba huwa anafanya swala kila siku ikifika muda huu, lakini leo swala yangu imekuwa ya tofauti sana. Nimepata wasaa wa kumwombea malaika mpya kwenye familia yetu asiye na hatia yoyote. Nitakuwa natenda dhambi endapo kama nitaweka kinyongo kwa akili ya kawaida. Watu walikuwa wanatengeneza uadui baina yangu mimi na Mama Sanura, yani Zuchu. Kwa hiyo sasa mpaka hapa ameshatoa jina la mtoto. Kwa hiyo Zuchu kumbe anaitwa Mama Sanura au Mama Sandra, which means kwamba Zuchu mtoto wake jina lake kumbe bwana ni Sandra, yani jina la Mama Dangote, kwa sababu tunafahamu kwamba Mama Dangote anaitwa Sanura au Bi Sandra, which means kwamba moja kwa moja Zuchu mwanaye anaitwa Sandra. Akaendelea kusema kwamba lakini ukweli ni kwamba sisi hatuna uadui wowote. Hakika dini yetu imewatukuza, imetukataza. Amesema kwamba hakika dini yetu imetukataza kuacha na kusamehe pale tunapokoseana, hasa ikiwa Allah tunamkosea na anatusamehe sisi ni nani? Akaendelea kusema kwamba Mama Sanura Nasibu, yani Mama Sandra, mume wangu amenionyesha ujumbe uliomtumia. Kiukweli nimejisikia vibaya kweli, tusiruhusu kufa bila kuongeleshana. Mimi ni Muislamu, nitakuwa sitendi haki kama sito kusifia. Nia umeshakuwa mama sasa hivi na mimi pia nimeshakuwa anti. Basi tuwalee watoto wetu katika misingi bora ya kidini na upendo. Mume wangu nakupenda, hakika wewe ni mume bora na una hekima sana. Ulilolitamani kwa muda mrefu limetimia. Team Zuchu. Kwenye jina la mtoto hapo, I'm just kidding, wanazengo na wa challenge tu. Ameandika hivyo Esma Platnumz.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Leo tumepata baraka ya kumwombea newborn anaitwa Sanura Nasib Abduli Luninze.
Ya dua Nasib Abdul
Tumemwombea Mwenyezi Mungu akamlinde na husda. Unajua mtoto anapokuwa anajulikana maneno mengi, vitu vingi, kwa Mwenyezi Mungu akapata kumlinda na husda bin hasad, akampe malezi mema, akampe ukuaji mwema, akamlinda na kila heri na shari, awe mtoto mzuri atakaopenda upande wa baba pamoja na mama, akapate kutupa mapenzi ya kumpenda wote upande wa baba na mama, akapate kukua katika makuzi ya mapenzi ya familia zote mbili bila kinyongo, bila matatizo. Leo tulipata bahati mimi na mume wangu kumwombea dua mtoto wetu mzuri Sanura Nasibu. Mwenyezi Mungu akapate kumlinda.
Allahumma amin. Msome kul Allahu tatu tu zinamtosha.
Haya.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu Kufuwan ahad.
Naam, mtazamaji bwana, mambo yanazidi kuwa moto huko mitandaoni. Ni kwamba leo bwana ni siku ambayo Diamond Platnumz ameamua kushare video pamoja na picha ambazo zimewashtua watu wengi sana. Picha hizi bwana zinadhihirisha kwamba rasmi tayari mtoto wa Diamond Platnumz na bibie ZUCHU ameshawasili duniani. Kwa maana ya kwamba bwana Diamond Platnumz na ZUCHU it's official tayari, ZUCHU ameshajifungua na mambo ni moto kweli kweli, sio kawaida. Kama unakumbuka vizuri bwana, siku ya juzi kulikuwa kuna ile baby shower ya ZUCHU, lakini baada ya baby shower ya ZUCHU bwana ni kwamba kumbe ilikuwa zimebakia masaa machache tu ZUCHU kwenda kujifungua. Kwa taarifa ambazo tulizipata za ndani kabisa ni kwamba the next day, yani siku iliyofuata, ni kwamba ZUCHU bwana alikuwa yuko hospitalini kwa ajili ya kujifungua. Na taarifa ambayo imetufikia leo na imesambaa tayari katika mitandao mbalimbali na mambo mazito kweli kweli yameibuka baada ya taarifa hii kusambaa, ni kwamba habari bwana inasema kwamba Diamond Platnumz ameonekana akiwa yuko hospitalini, akiwa yuko leba pamoja na ZUCHU mwenyewe. Yaani kwamba Diamond akiwa yuko karibu kabisa na ZUCHU wakiwa wamezungukwa na jopo la madaktari kwa ajili ya uzazi wa bibie ZUCHU. Bwana, hili ni jambo ambalo kiukweli limewafurahisha watu wengi sana kuona kwamba Diamond Platnumz bwana alikuwepo chumba cha upasuaji wakati ZUCHU anajifungua. Diamond Platnumz alikuwepo au alishuhudia ujio wa mwanae duniani akiwa na ZUCHU hospitalini, akiwa na muencourage awe jasiri kwa ajili ya kufanikisha swala hilo la kujifungua kwake. E bwana, hii ni moment ambayo ni very special kweli kweli, kuona kwamba Diamond Platnumz bwana yuko na upendo wa hali ya juu kwa ZUCHU, hususan katika wakati ambao anamuhitaji zaidi. Nazungumzia wakati wa kujifungua. DIAMOND bwana tumemwona akiwa yuko hapo na ameposti hiyo picha wakiwa wako na mtoto wao, na mtoto of course wamemwekea emoji ili asionekane sura kwa sasa hivi, lakini tumeiona sura ya ZUCHU akiwa yuko hoi, maskini ya Mungu amechoka kweli kweli, madaktari wamemzunguka, lakini DIAMOND bwana alikuwa yuko na simu pale akajipiga selfie moja na kuiposti moja kwa moja Instagram. E bwana, hii picha ina masaa takriban masaa 4 tu tokea ilivyopostiwa na sasa hivi ina zaidi ya likes 300,000. Comment ndio usiseme, yani comment zipo za kumwaga, takriban comment 20,000 kutoka kwa wadau mbalimbali ambao wameshuhudia tukio hili la Diamond Platnumz kumpokea mwanae akiwa yuko na ZUCHU. Lakini ujumbe wa Diamond Platnumz bwana unasomeka hapa, welcome to the world. Huo ndo ujumbe wa DIAMOND, maneno ya mwanzo kabisa yanasema kwamba welcome to the world, yani akiwa anamaanisha kwamba karibu duniani. Our precious little angel, yani kama vile hapa our precious little angel akiwa anamaanisha kwamba malaika wetu wa thamani kabisa. You are already loved more than words can ever say, akiwa anamaanisha kwamba tayari unapendwa kuliko hata ambavyo maneno yanaweza yakaelezea. DIAMOND akaendelea hapa kuweka makopa ya maua maua, makopa vi-emoji fulani hivi vya mtoto, makopa kopa ya kutosha. Hii bwana ni kuonyesha kwamba mtoto aliyezaliwa bwana ni wa kike. Kwa hiyo ndo taarifa rasmi kabisa ambayo imetoka officially kutoka kwake Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anamkaribisha mwanae duniani. Bwana, hii ni habari nzito na imemake headline huko mitandaoni, sio kawaida. Wadau mbalimbali bwana wamebaki mdomo wazi kwamba bwana Diamond kweli ameonyesha kwamba yeye bwana ni baba bora, kwani the day ambayo mwanae anaingia duniani naye pia alikuwepo pale pale leba. Sasa basi bwana, maoni yaliyojitokeza hapa ni mengi mno. Yaani ukizungumzia swala la comment bwana.